Sisi hatukuwahi kwenda barabarani kudai uhuru wa taifa hili, ni desturi yetu. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ili taifa hili tufikie hatua ambayo wote tutaelewana, tunahitaji meza ya mazungumzo.
Ya mazungumzo.
Rais Samia Suluhu Hassan alifungua meza ya mazungumzo na alikaa na viongozi hao mara nyingi, na kwa bahati mbaya sana viongozi wa vyama au wa chama cha Chadema walichagua upande mwingine wakati bado wako kwenye mchakato wa kukaa na kuzungumza, na wakimbagaza yule aliyekuwa kiongozi wao mkubwa, mwenyekiti, kwamba yeye amekuwa akifanya maliziano ambayo ni ya kung'ata na kupuliza
Okay. Freeman.
Na kulamba sukari.
na kuramba sukari asali.
Asali.
Kwa hiyo hilo lilikuwa ni kosa namba moja ambalo kama chama cha siasa walifanya, kwa sababu walitakiwa kujua dhamira njema aliyokuwa ameionyesha Rais Samia Suluhu Hassan katika kufungua milango ya siasa za usawa.
Mhm.
Rais Samia Suluhu Hassan, ikumbukwe kwamba alimkuta Freeman Mbowe akiwa ndani, akiwa amekaa zaidi ya miezi 8, akiwa amefungwa kwa kesi ambayo kama ikielekana na kesi ambayo amekamatwa nayo Tundu
Mm.
Tundu Lissu.
Antipas Lissu.
Mm.
Kwa hiyo akatumia busara zake na kukaa chini na vyombo na kesi yake ikawa imefutwa. Lakini unakumbuka Tundu Antipas Mughwai Lissu kipindi hicho chote alikuwa yuko uhamishoni
Pilcha.
Mm.
na akawa anaogopa kurudi Tanzania. Aliyemfanya arudi Tanzania alikuwa ni Rais Samia Suluhu Hassan.
Suluhu Hassan. Mm.
Na nia yake njema hiyo aliendelea nayo kwa kufuta kesi nyingine nyingi zilizokuwa zikiwakabili.
Mhm.
Lakini hakuishia hapo. Yeye kama Chief of Comfort wa taifa hili aliruhusu na kushawishi taasisi kama msajili wa vyama vya siasa kuachia pesa
Za ruzuku.
za ruzuku ambazo zilikuwa zimezuiliwa kwa muda mrefu. Manake hii inaonesha nia njema kabisa pasina shaka ya kuonesha mtu huyu anataka maridhiano.
Mm.
Lakini tatizo lilipokuja ni baada ya tafsiri ya ndani ya chama chenyewe juu ya maridhiano wanayoyataka.
Mm. Okay.
Lakini pili, wakawa hawatumii njia nyepesi, wakatumia njia za kishindani zaidi.
Mhm.
Tunapokuwa tunatafuta solution making, zipo njia ambazo lazima tukubali kuzitumia.
Mm.
Leo mimi hapa Mbantu nimekuja kukutana na Wabantu wenzangu, kuna kitu hatukubaliani.
Mm.
Siwezi kwenda pale nje kuongea na askari kuhusu jambo fulani la hapa. Nitakuja kwenye meza tukubaliane. Sasa changamoto ya kwanza ilitokea hapo ambapo chama hiki ambacho kwa kweli mimi naumia kutokiona kwenye uchaguzi kilipo tafsiri.
Mm.
Sasa siwezi kusema kwa ndani, inawezekana wao wanayo tafsiri kubwa zaidi na namna walivyokuwa wanafanya kwa vyombo vyao vya chama, lakini nilikuwa naona kuna nafasi ya kuendelea kuweka mazungumzo mezani na kuiuisha nia njema aliyokuwa ameionyesha aliyekuwa rais Samia Suluhu Hassan, sasa hivi ni mgombea na ni rais bado, lakini alivyokuwa ameonesha nia ya kutaka watu wazungumze, wakubaliane, waende kwenye uchaguzi wakiwa wamoja.
Mm. Mm.
The Bantu, The Bantu.